Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Mwamba. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 138, nitasoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitakusujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. E Bwana, wafalme wote wa dunia watakushukuru watakapoyasikia maneno ya kinywa chako. Nataka twende tuombe, tumshukuru Mungu sasa. Twende tukaseme asante kwa ajili ya wiki nzima, na leo tunaenda weekend, tunaenda kuianza weekend. Tukamshukuru Mungu, tumemwona Mungu kwa uaminifu wake. Mzaburi anaandika, nitakushukuru kwa moyo wangu wote na mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Kuna nyakati ambazo tunatakiwa kwenda mbele za Bwana kwa shukrani, ni muhimu sana. Na maandiko yanaeleza ya kwamba siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Kuna nyakati ambazo Mungu huwa anakuja, hasemi na wewe, haongei kwenye hali unayoipitia, ila anakutia nguvu. Kuna mahali ambapo Mungu anakuja anakuimarisha. Kuna mahali ambapo Mungu unaweza ukadhani amekaa kimya, kumbe amekutia nguvu, amekufanya uwe hivyo ulivyo hata leo. Kama sio yeye kukufanya hivyo ambavyo upo leo, basi wewe na leo ushuhudie ya kwamba ni kwa nguvu zako, bali kama ni kwa msaada wa Bwana, unahitaji kwenda mbele za Bwana na kwa moyo wa shukrani. Tutende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu kwa moyo wetu wote, kwa maana yeye ni mwema na mwaminifu, fadhili zake ni za milele. Adui zetu alipokuja kwa njia moja, aliwatawanyisha kwa njia saba. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tutaifurahia na kuishangilia, kwa maana hakika tumeuona wokovu wa Bwana. Tumepitia changamoto nyingi wiki hii, lakini Bwana ametuokoa nazo zote. Ametuhifadhi na kutulinda, ametuhuisha na kututia nguvu. Nataka twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu, kama si wewe basi na sisi tuseme leo. Kama wana wa Israeli walivyosema, kama si Bwana kwa upande wetu, Israeli na aseme leo. Nasi tunasema kama sio wewe Mungu kutulinda, kama wewe sio Mungu kututia amani, kutupa amani, kama sio Mungu kutuvusha, Israeli na aseme, sisi na tuseme leo. Tupaze sauti zetu kwamba ni kwa nguvu zetu. Mungu amekuwa mwema na mwaminifu. Mungu amefungua milango, Mungu ameachilia, amefanya njia mahali pasipokuwa na njia. Mungu ametupa afya, Mungu ametupa amani, Mungu ametupa ushindi. Na hata sasa ni Bwana aliyeachilia yote hayo. Na mbele za Mungu kwa moyo wa shukrani. Maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo. Tunaenda kumshukuru Mungu hata kwa yale mambo ambayo tunaona kama hatuyaelewi ndani ya maisha yetu. Imradi anatuwazia yaliyo mema. Kuna jambo jipya Mungu ameliandaa katikati ya hiyo hali ambayo unadhani ya kwamba Mungu hayupo. Kuna mahali Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Tunamsihi Roho Mtakatifu atutie nguvu. Tunapoenda kumshukuru, tumshukuru katika roho na kweli. Tunamsihi Roho Mtakatifu aachilie mafuta ya shukrani ndani yetu, ili tunapoenda mbele za Bwana atuongoze, tukaombe, tukamshukuru Mungu kwa vilindi vya mioyo yetu, katika chini ya mioyo yetu, ndani ya moyo wetu, tukasema Mungu asante. Hatuji kwake kwa mazoea. Tunataka tukamwambie Mungu ya kwamba hatuji kwake kwa mazoea. Kuna jambo Mungu amelifanya ndani ya maisha yetu, na tunamshukuru kwa jinsi alivyokuwa mwema na mwaminifu. Mimi sijajua wewe ni kwa namna gani unaguswa kumshukuru Bwana, lakini ndani yangu nashuhudiwa ya kwamba kwenye kushukuru kuna ongezeko, kwenye kushukuru kuna kuinuliwa, kwenye kushukuru kuna kuthaminiwa. Mungu anamthamini mtu ambaye anaenda mbele zake na moyo wa shukrani. Na ndio maana anasema njooni nywani mwangu kwa kushukuru, malangoni mwangu kwa kusifu. Jueni ya kwamba mimi ndio Mungu na mimi ni kazi ya mikono yenu. Mimi mnavyoniona, nyinyi mnavyojiona ni kazi ya mikono yangu. Kwa njooni malangoni kwangu kwa kushukuru.
Sio ninyi mliojifanya muwe hivyo, bali ni mkono wa Bwana, bali ni mkono wa Mungu, bali ni mkono wangu mimi Mungu. Kwa hiyo njooni nyuani mwangu kwa kushukuru, malangoni kwangu kwa kusifu. Jueni ya kwamba mimi ni mwema na mwaminifu kwenu. Tunaenda mbele za Bwana kwa moyo wa kushukuru, tunaenda malangoni mwake kwa kushukuru. Tunasema Mungu, pasipo wewe sisi si kitu. Tunahitaji zaidi zaidi kuwa pamoja na wewe, lakini tunakuja kwa kushukuru. Tukatende mbele za Bwana tukamshukuru Mungu, alafu utaona jinsi ambavyo Mungu anazidi kufungua milango kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani katika nyua yako, e mfalme wa amani. Tunasema asante kwa jinsi ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu. Asante kwa nguvu zako Mungu aliye hai. Asante kwa Roho yako Mtakatifu ambaye amekuwa pamoja nasi, anazidi kututetea. Roho yako anazidi kututia nguvu. Mahali ambapo tuliinama alituinua, tulipojikwaa alituamsha tena. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu. Asante kwa mafuta yako ambayo yametulinda na kutuhifadhi wiki nzima. Tumeona Bwana ukitutetea, umetupigania vita tunayoiona na vita tusiyoiona. Mungu aliye hai, ndio maana tunakuja kwako tukishukuru kwa kila jambo, kwa maana wewe umekuwa ukituwazia yaliyo mema kila siku na kutupa tumaini siku zetu zote. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya wiki hii e Bwana. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetulinda, umetupa afya njema, umetupa furaha, umetupa ushindi, umetupa amani. Wewe mfalme wa amani umedhihirika kwetu kwa nguvu yako na kwa ushindi usio wa kawaida. Baba, asante kwa maana neema yako ni ya milele. Tunakuja mbele zako mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya uponyaji, asante kwa ajili ya neema ambayo haijawahi onekana kwa mwanadamu, imeonekana kwako tu. Neema imefunuliwa machoni pako nasi tumeiona. Mungu aliye hai, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninashukuru kwa ajili ya madhabahu ya Anza Siku na Bwana. Asante kwa ajili ya nguvu ambayo unaiachilia kila siku katika madhabahu hii. Asante kwa ajili ya nguvu ya uponyaji unayoiachilia mahali hapa. Asante kwa ajili ya upako wa kuinua watu wako mahali hapa. Asante kwa ajili ya neema ambayo unaiachilia mahali hapa. Mahali hapa ni pa ajabu kwa ajili ya ule uwepo wako ambao umefunika mahali hapa. Tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Baba, tunasema asante. Asante kwa matendo yako makuu. Asante kwa nguvu zako za ajabu. Mungu aliye hai, asante maana mbele yetu adui ameanguka. Asante kwa sababu mbele yetu umempiga adui. Umeandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu. Mungu aliye hai, na kikombe chetu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako hazitatuacha. Wema na fadhili zako zitakaa nasi. Wema na fadhili zako zitakuwa pamoja nasi siku zote za maisha yetu, nasi tutakaa nyumbani mwako kwa ushindi usio wa kawaida. Tunakushukuru kwa neema yako Mungu aliye hai. Tunasema asante kwa mafuta yako yaliyotuhudumia wiki nzima hii. Mungu aliye hai, tumeona ukiwalinda watoto wetu, ukilinda wenza wetu, ukilinda familia zetu, ukilinda kazi zetu, ukilinda biashara zetu. Mungu aliye hai, umetupitisha katika ushindi, njia ya ushindi. Mungu mfalme, tunasema asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa ushindi wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, tunasema asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye Mungu aliye hai umembariki kupitia madhabahu hii. Roho Mtakatifu, asante kwa jinsi ambavyo umemponya mtu mmoja kupitia madhabahu hii. Mungu aliye hai, nasema asante kwa sababu umemuinua mtu fulani hapa kupitia madhabahu hii. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na kuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nakuja mbele zako nikisema asante kwa ajili ya partners wetu ambao Mungu umewainua. Asante kwa ajili ya partners wa Mlima wa Maombi ambao Roho Bwana umewainua hawa watu kwa ajili ya kupitisha baraka zako kwa ajili ya mlima. Roho Mtakatifu, nakushukuru maana Bwana umewachagua, umeweka moyo ndani yao ya utayari. Roho Mtakatifu, ninaomba ukawatumie kama vyombo vitakavyobeba utajiri, vitakavyobeba mafanikio kwa ajili ya sehemu ya mafanikio hayo kwenda kwenye mlima wa maombi. Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema yako Bwana isiwaache partners hawa. Ninaomba nguvu zako Roho Bwana zisiwapungukie partners hawa, ukawainue, ukawajaze, ukawalinde na kuwaganga, ukawaimarishe na kuwajaza nguvu zako, ukaachilie utajiri ndani yao, ukaachilie mafanikio ndani yao, malango yakawe wazi Peleka baraka ndani ya nyua zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, nyumba zao zikajawe na utele, akaunti zao zikajawe na fedha. Hivi Mungu aliye hai, wakapata kutumika sawa sawa na kusudi lako, maana umewainua kwa ajili ya kazi yako. Roho Mtakatifu ukawajaze nguvu zako, ukawape utayari katika jina la Yesu. Sante Bwana kwa ajili ya partners hawa. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako isiwapungukie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mfalme wa amani. Baba, asante kwa ajili ya wiki nzima, tumekuona wewe, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Tumeuona uaminifu wako, tumekuona Bwana ukitutetea, tumekuona Bwana ukitulinda, tumekuona Bwana ukitupigania kwa jina la Yesu. Hata yale ambayo kwa damu na nyama ni kama hayajatokea, lakini wewe ni Mungu mwaminifu, umekwisha kuyatenda, nayo tutayaona kwa udhihirisho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, naomba nitamke neno sasa kwa ajili ya watu wako katika jina la Yesu. Natamka baraka kwa watu wako, natamka kuinuliwa kwao wiki hii, e Bwana, ambayo Mungu umeifanya ikawe na udhihirisho hata tunapoenda kumaliza kwa siku ya leo. Baba, ninaomba udhihirisho wako Mungu aliye hai, tunapoenda kuimaliza wiki hii na kuingia weekend, tunaomba udhihirisho. Natamka udhihirisho kwa watoto wako Mungu aliye hai, manifestation yako Mungu aliye hai, power, ile nguvu yako, upako wako ukaonekane katikati yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, ninaomba neema yako ifunikayo, ninaomba neema yako igubikayo katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0686 95 30 30 ama 0625 95 30 30 ama 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.